فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna bibi mmoja alikuwa kila anaposwali anamwombea mwanaye wa kike ya kwamba asifanikiwe chochote katika maisha yake, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Sasa anataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, vipi inakuwa toba yake? Aljawab, hadha dua yu'tabaru duaan ala ibnatiha wa laysa duaan laha, wa hadha mamqutun wa madhmumun fil islami, wa hadha nabitun min nabtati shaitani alladhi gharasa fi qulubi nnasi hubba alhasadi wal adawa. Jawabu ni kwamba jambo hili na fikra hiyo au dua hiyo aliyokuwa akiomba huyo bibi kumwombea mwanaye, hiyo ni dua dhidi ya, na wala si dua kwa ajili ya, kwa maana ni dua ya kuleta madhara, ni kumwombea mtu madhara. Hiyo ni katika jambo baya kabisa, na hii inatokana na chimbuko la kuwepo tabia ya chuki na hasad, na vile vile huo ni mmea mbaya kabisa wa tabia mbaya itokanayo na shetani ambaye ameotesha katika nafsi za watu kupenda kuchukiana na kuhasidiana. Wa na'udhu billahi min dhalik. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala mustankiran dhalik, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kukaripia jambo hilo kwamba hivi hao watu wanaohusudu watu wengine kwa yale ambayo amewapa Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, kwa nini amwombee mabaya mwanaye asifanikiwe, wakati anajua wazi kwamba endapo mwanaye atafanikiwa basi hiyo ni kheri kwake yeye mzazi kwanza kabla ya huyo mwanaye. Kwa nini asimwombee mazuri? Wa hadha yadullu ala qubhi nafs, na hii inajulisha juu ya ubaya na uchafu wa nafsi. Kwa nini amwombee mwanaye mabaya? Fa idha kana yad'u au tad'u ala ibnatiha bisharri fa kaifa yakunu haluha ma'a ghairi banatiha, ikiwa huyo mzazi ameweza kuombea dua mbaya au kumwombea dua mbaya mwanaye mwenyewe, je, vipi itakuwa hali yake yeye na watu wengine ambao si wanaye? Kwa nini achukie kheri kwa mwanaye? Kwa hivyo hiyo ni hasad na chuki na ni tabia mbaya katika nafsi ambayo anatakiwa bibi huyo kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa kwa kujuta, ajute katika hayo alikuwa ameyafanya na ajitoe kabisa katika tabia kama hiyo. Waltaghlib nafsaha, na aishinde nafsi yake. Wantaghliba shaitanaha, na amshinde shetani wake katika nafsi. Na vile vile akumbuke ya kwamba anna alwahiba walmu'ti huwa Allah, kwamba yule mwenye kutoa kipawa, zawadi, atiya, kumpa mja wake yoyote amtakaye, basi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah mtukufu ndiye mwenye kutoa riziki na yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo wote. Na ndio maana yale ambayo alikuwa akiyaomba dhidi ya mwanaye hayakuthibiti, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mja wake aliyekuwa hana dhulma yoyote dhidi ya mzazi wake afikwe na hayo ambayo mzazi anayaomba. Kwa hivyo arudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala na ampende mwanaye na asimtangazie hiyo dhamira yake, yeye abakie baina yake na Mola wake tu. Lakini kwa upande wa huyu sasa ambaye ndiye alikuwa akitakiwa mabaya yamfike, yeye huyo mama amkirimu, aishi kwa wema na huyo binti yake, amfanyie ihsani kadri anavyoweza, amdhihirishie mapenzi ya wazi kabisa, na waltaqlib duaaha ala ibnatiha duaan laha, na kisha abadilishe ile dua ya kumwombea huyo binti kwamba aharibikiwe, Ageuze kumwombea huyo binti afanikiwe, na hiyo ndio siri ya mafanikio pia yake yeye huyo mama mwenyewe. Na bila shaka huyo mama kwa nia yake mbaya, bila shaka yeye ndiye ambaye alikuwa akiumia zaidi, na yeye ndiye ambaye mwenye hali mbaya zaidi, kwa kuwa anamwombea mwenzie au mwanaye mabaya, hali ya kuwa hakustahiki kuombea mabaya hayo. Na hiyo ni katika sehemu katika toba, na akithirisha kufanya istighfar na sadaqa kadri awezavyo, na kudhihirisha mapenzi ya wazi kwa mwanaye, na asitangaze uovu aliokuwa akiufanya kabla. Mithali batallahu yasturuha, Mwenyezi Mungu alikuwa anamsitiri katika siku zote hizo, basi asiyadhihirishe hayo, huenda kudhihirisha kukaleta madhara mengine vile vile kwa mtoto, naye akija kujua hayo huenda akageuka nafsi yake akaanza kuhisi huzuni zaidi, na mwisho kumkata mzazi wake, ikawa anaingia katika makosa mengine. Kwa hivyo abakie yeye baina yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na afanye hayo kwa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataondoshewa makosa hayo mithali toba yake ni ya kweli, na aendelee kuwapenda Waislamu wote na kuombea kheri, na asitamani kuharibikiwa mtu yoyote baada ya hapo, mithali kila mmoja anapewa kadri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria. Wallahu ta'ala a'lam.